Leo ground iko na maneno sana. Unajua watu wanafikiriaga mimi niko na issue na watu, especially politicians. Mimi sina issue na mtu. Mimi niko na issue na mtu yote ameelektiwa kwa serikali na alikuanga kijana ama ni mtu kabla electiwe, the guy was pretending yeye ni mtu wa youth. Number one, ule mtu niko na issue na yeye and I will be forever holding the issue hadi ya change ni Mr. Sanitizer. Number two ni KJ. Number three Jaguar. Number four ni huyu gavana wetu wa Nairobi Wangumi Mbwekse. Gavana wetu akiingia alisema content creators na watu wanashoot video hawatalipa kitu na video kushoot tao itakuwa free. Na mkumbuke gavana akiingia akisema hizi vitu zote, watu wako wanalipa. People, watu wako wanachajiwa kushoot video ama kitu kama hiyo. Watu walikuwa wanagoja Sunday waende wa shoot video tao. Gavana akiingia, hiyo ni before governor aingie. Watu walikuwa wanagoja Sunday waende wa shoot video tao. Hakukuwa na price imewekwa, not unless mtu ako na budget kubwa ya movie anataka kusimamisha street, hiyo lazima utalipa. But watu walikuwa wanagoja Sunday waende wa shoot video. Sasa sahii governor, kuna bili inataka kupitishwa iko kwa Senate. Governor saa hii kama wewe ni content creator na unataka kushoot utakuwa unalipa 5000. Tuko sawa? Unajua saa ile hatukuwa tunalipishwa kushoot video hata Sunday, hata kama ni Sunday, watu walikuwa wanaenda kufanya vitu, makaro walikuwa wanapita wanaona mnapiga picha, wanaenda, ama wanaona mnafanya kitu wanaenda. Lakini hii ikipita isemekane ati content creators wote watakuwa wanalipa 5000 kushoot video, hata huo karao akikupata hata kama ni Sunday utaharasiwa. Sasa kama wewe ni content creator, hiyo bili ikipita utakuwa unalipa 5000 kufanya kitu yote tao. Sawa? Hiyo ni sawa. Haya, kuna vitu zingine gavana wetu Wangumi Mbwekse, haya kama watu wajui, kuna matax zimepanda. Za mochari. Unajua hizi ni vitu mingi sana nyinyi mavijana hamjuagi, na nyinyi mavijana ndo mnazana zana kama njugu. Unapata kijana huko ghetto ako na watoto kama wa saba. Kijana huko ghetto, hata si ghetto. Mavijana wengi wako na hiyo tabia ya kudinyana na kuacha watoi. Unaona, lakini unapata uko na mababy mamas, unaweza patia mdemu ball na huyo demu unampenda. So that is one thing unafaa kujua. Hizi mataxes hizi huu gavana wetu alikuwa anaongea zinaongezwa, na hiyo ni hapa Nairobi. Hizo ni vitu hamjui. Kama saa hii kama unaenda because let's say sasa tuseme uko na mtoto, mtoto akufe. Kuzika mtoto saa hii grave yake ni 15,000 pale Lang'ata. Sawa? Permanent grave ya mtu mwingine, mtu mkubwa ni 30,000. Lakini mimi sina shida. Shida ni huyu gavana wetu Wangumi Mbwekse alisema akiingia, content creators na watu wote wana shoot video watashoot free. Sasa mtalipa 5000. Na mjue hiyo bili ikipita, hata karao akikupata tao una shoot video hata kuachia. Unajua hii kitu ndo nawaambia vijana, mnafaa kusikia sauti ya ground vile inasema. Vijana nikiongea mnafaa kukua hapa, mmetulia, mmekaa kitako, mnasikia vile nasema. Wa vijana wote wale ushutia video tao, vijana wote wale upiga picha tao Sunday, nikiongea mnafaa kusikia, because hiyo ikipita, unaona vile nyinyi mwachiwa. Sasa karao watapata, na mnajua makarao wa Kenya watapata kitu wa kuwakulia, ndo mshuti hapo, akiwapata watawaharas. Itabaki sasa ile hata kushoot video Sunday na kupiga picha Sunday tao itaisha. Na huyu gavana wetu Wangumi Mbwekse alisema hiyo kitu itakuwa free. So why should us now content creators utu tax 5000? Na wewe unapitisha hiyo kitu, governor wa Ngumi Mbwekse. So mi shida yangu iko na hao watu wanatudanganyanga, wakishafika huko wanatuona sisi ni wajinga. Ha? Parking ndio hiyo itapanda, itakuwa so tatu. Ilikuwanga so mbili, itakuwa so tatu. Gavana wetu bado alidanganya watu wa Uber. Lakini mimi hizo zote hizo si shida yangu. Mimi shida yangu tu ni moja. Content creators mbona sasa wakuwa wanalipa 5000 kushoot video? Mbona wakuwa wanalipa 5000 kushoot video? Kitu walikuwa wanafanya free before uingie hapo, na ulitudanganya gavana wetu Wangumi Mbwekse. Ukiingia tutakuwa tuna shoot video tao free.
Mbona sasa sahii kushoot video tao tutalipa 5K? Why? Mimi kitu nafurahi yote kwa hizi vitu zote huyu GOVANA amefanya ni ama preachers. Eh? Kama we ni preacher kupreach Jeevanjee utalipa 500. Eh? Kama we ni preacher kupreach Uhuru ni City Park utalipa 1000 because ama preacher wanafaa kutemiwa. Kwanza mimi nimepanda tu matatu, umepanda tu matatu polite, unataka kwenda tao. Pastor ashapanda matatu, anataka kuanza kuhubiri. Mimi nataka kwenda town polite, sitaki kelele mingi. Church tunajua ni Sunday. Kama nataka mahubiri nitavaa earphones, niingie kwa simu yangu nisikie mahubiri. Eh? Lakini gone are the days watu kila mahali una mapreacher hawa hupiga kelele kila mahali. Hao wacha wataksiwe. Hata nyinyi mapreacher mnafaa kukaa chini muulize huu GOVANA yenyu aliwaahidi nini? Eh? Kupreach kama wewe ni preacher saa hii ni 500 ukishikwa tao. You preachers also, mnafaa kukua worried. Very worried. You preachers should be very very worried. Because sahii ukishikwa na karau ukipreach tao unalipa 500. Kama hiyo bili ya huu GOVANA wenyu wa Ngumi Mbwekse itapita. Ukishikwa tao ukipreach unalipa 500. Hiyo ni Jeevanjee. Ukishikwa tao ukipreach City Park 1000. But hizo zote hata kama wewe ni kijana mdogo, mavijana wengi sisi age yetu ni kidogo sana wako, ni mapreacher. Nyinyi male mavijana mnaendanga kupiga picha Sunday tao, ndio mnafaa kuwa na wasiwasi. Saa hii kushoot content umesikia 5000 shillings. Na ujue ama kanjo vile wanakuanga mashebedu na makarao vile wanakuanga mashebedu, na kwambia utakuwa unakutana nao tao, unataka tu kushoot content yako hapo polite, itabidi sasa uwapatie tao, uwapatie thao mbili, uwapatie 500 because tunajua ni vijana kidogo sana watafuata hiyo procedure, waende ulipe 5K, uende ushoot content ile hata uko sure ita hit, uende ushoot content ile hata uko sure itaenda viral, because hata ndo mtu aende viral ama mtu wa hit ina take a lot of time. So my problem is about these guys, wanakujanga wanatuona sisi ni vijana wadogo, wanatudanganya, alafu wakishafika pale hawafanyi vile walipromise. Kwanza nyinyi mavijana wa vijana wengi huendesha senke ni makadinya mbaya, vile mko na watoto wengi. Jua saa hii ukikufa ni 30,000. Lang'ata pale permanent grave ni 30,000. Mtoto wako akikufa ni 15,000. Na mimi nasema ngata nikikufa sijali pale watanizika because ni mwili. Lakini my problem, GOVANA wangu Mimbwekse, mbona ulitudanganya? Mbona ulitudanganya tutashoot content free? Alafu sasa umefika hapo 5000, vijana tunatoa wapi? Vijana wa ground tunatoa wapi? Tunataka kupiga content. Vijana wanataka kupiga short clip town. 5000 wanatoa wapi? 5000 wanatoa wapi? You lied to us. Lakini ni mzuri. Mimi nataka hii generation ya ama politician wako wazee waende. Ama politician wa hii generation ya wazee wazee na mabuda waende. It is time sisi tukuwe na generation yetu ya sisi mapolitician wetu. Wale vijana wametoka kwa ground. Because hao wengine wanafikanga hapo wanatudanganya because chama zao ni za wazee. Kila kitu yao ni ya wazee, ni ya watu wamekawia. Sasa GOVANA wa Ngumi Mbwekse alitudanganya. GOVANA wa Ngumi Mbwekse alitudanganya. Ati mtashoot video tao free. Oh. Sasa ita ile Sunday mtakuwa mnapatwa hapo mnaambiwa mlipe. Oh. Lakini nataka iwe funzo kwenyu na iwe funzo kwa wengine ya kwamba kuna vitu ama politician wazee wamekawia kawia hawatatudanganya next time. Unanipata? Iwe funzo. Alitudanganya. Mnapiga hivi, mnapiga hivi. Sasa mtapiga hivi, mtapiga hivi. Na siku hizi vile vijana wengi wako na magari. Parking 300. Hata mahoka sasa mtalipa. Oh. Unajua point yangu ni makanjo alikuwa anatuharass. Ama makarau ukipatikana unapiga content tao watakuwa ras, but hakuna, unajua hakuna law kama hiyo ya kulipa.
So watawasumbua sumbua hapo, yeye muonge nao. Lakini ikiimplementiwa na ikue, mjue sahi mtalipa na force. Ikiimplementiwa na ikue sahi mtalipa. Karata kupata akwambie, he, uko na permit hauna, uko na pesa ngapi? So that is my biggest problem. Hawa watu walituona sisi ni watu wa kishebedu. But iko sawa. Nataka 2027 tunaweka chama yetu. 2027 tunaweka chama ya vijana. Tunaweka kijana wa town, ule kijana anajua shida ya vijana. Jua watu wametuchosha. Mtu kama Jaguar hata MCSK iko na shida, hajawahi saidia. KJ hakuna, akishafika huko tu ni selfish person. Mr. Sanitizer ndio huyo mnamuonanga, he's a confused element. Nyambane ule walianzishaga, Nyambane walianzishanga ridiculous, confused element. Yaani hao watu wametumeweka, hao watu wote tu ni wakishebedu. Hakuna ule kijana alisafa ama akakuwa content creator ama akakuwa musician, akaingia huko kwa parliament, kama akaingia kwa gava, akafanya kitu ya maana. Ndio maana mimi nasema leo ikitokea ati ni msanii anapigiwa kura, nitapigia kura yangu Sauti Sol. Kama watatoa Chimano kwa hiyo hesabu nawapigia kura. Hao ndo watu wa maana peke yake because I can see wamementa mtu. Hao watu wengine wote ni bloody fucking. 2027 iwe funzo kwa nyinyi vijana. Sasa hakuna kazi ya mtaa. Si mlikuwanga na kazi ya mtaani? Kazi ya mtaani iko wapi sahi? Kazi ya mtaani iko wapi? Hiyo ndio kitu pia mimi ingine inaniuma. Kazi ya mtaani iko wapi? Kazi ya mtaani iko wapi? Afadhali hiyo kitambo kuna mavijana wale walikuwa wanaenda kazi ya mtaani, wanashinda the whole day. Sawa? Wanapatiwa hata kama ni thao, hata kama ni so saba. Sasa hakuna kazi ya mtaani. Wewe unafikiri ni vijana wangapi wanaingia kwa wizi? Hakuna hiyo kazi ya mtaani. Juu utapata kijana hata kama ulikuwanga na ill motives, unataka kufanya vitu za ushebedu, unapata hiyo kazi ya mtaani na kuweka busy hadi jioni. Sasa hiyo kazi ya mtaani ngo. It is very bad. And I don't blame the government. I blame these people wale wametoka ground na wakafika huko wakatudanganya. Serikali itakuanga na hizo vitu. Hata sasa serikali ya Azimio ingeingia watu wangekuwa na complain. Hakuna serikali mzuri. Lakini kitu mzuri ni ile wale watu wametoka ground, mbona watudanganye? Jaguar ni mtu amesota, mbona atudanganye? GOVANA Mbungu alikuwa anafanya ile ngumi mbwekse, mbona atudanganye? Sawa, mbona atudanganye? KJ ni mtu amekuwa content creator amesota, mbona atudanganye? Sawa? Kila mtu akifika huko wanakuwa tu mashebedu. But our problem is ni kama sisi vijana wengine mko kama madem. Unajua kuna wale madem wanapata chali mpoa. Huyu chali atakutreat vizuri, huyu chali atakuweka vipoa. Lakini juu ni humble, ni patient, si ana zile vitu unataka saa hii, unaachana naye unaenda ule chali ako na pesa na ako na bwana na ako na bibi. Unaenda huko unapigwa. Sisi hiyo ndio shida yetu. Tunataka kwanga kuchagua wale watu si wetu. Na ungechagua mtu wa ground, sasa tungechagua mtu wa ground labda hangetufanyia hizi ushebedu. Sasa oneni, ile ushebedu inafanyika ni mingi. Na watu wote wale you look up to, they are not speaking, wamenyamaza kama matako. Wendeni kabisa. Lakini 2027 inafaa. It is time now sisi kama vijana na watu wa ground to build our own leaders. Hatutaki watu wamelelewa ushago wanakuja wanatutawala hapa. Hatutaki mtu, mimi nataka mtu amelelewa Eastleigh. Mtu amelelewa Eastleigh ndo akuwe governor. Mtu amekuwa makanga. Mtu alikuanga kwa crime akachange. Mimi nataka mtu wa ground ndo akuwe governor, akuwe MP. Because the largest, sijui hiyo kizungu imenipotea. Lakini watu wengi wale wa ground wajaenda shule na wako successful. Population mingi ya watu sisi watu wa ground hatujaenda shule. Watu wajaenda university but wako successful. It is time tuchukue mtu wa ground tumweke hapo kwa hiyo kiti. Hao watu wamesoma tu ndo wanakuja hapa wanatusumbua. Hata sisi tumesoma lakini tumekuwa kwa ground. Mimi nataka GOVANA ule amekuwa makanga. Mimi nataka MP ule amekuwa makanga. Ha? Amekuwa pedi akachange.
Like amepitia ile life ya kawaida ya kijana, ndo hata vitu zingine zikifanyika atatufeel. Si kila mtu ati ameenda Nairobi University, amekona scholar. Tunataka mtu wa ground saa hii ndo akue governor, akue MP, akue MCA. Hatutaki mtu sijui anatoka from what family. Tunataka mtu wa ground saa hii ndo ashike hiyo kiti. It is not about umesoma nini, tunataka mtu wa ground because tukiingiza mtu wa ground hizi mashida zingine ndogo ndogo zitaisha. Sasa hivi vijana wana kazi, si kulikuwa na kazi mtaani, iko wapi? Mimi najua vijana wengi wale walikuwa wanajilisha nayo kazi mtaani, kijana atakaa busy. And even the Bible says an idle mind is the devil's workshop. Mnaniambia nini? But we still have a problem. Yaani ni kama wewe best yako amefungua duka hapa, alafu kuna duka ingine ya muhindi. Huyu muhindi anauza the same thing wewe unauza, lakini best yako ataprefer kwenda kununua hii kitu kwa muhindi kuliko aibuy kwako. It is time we support watu wa ground. Kama watu wa Nairobi, mimi nataka governor, MP, senator amekuwa makanga, amekuwa pedi, amefanya vitu zote zile za ground na akachange na ata lead my youth. Tukiendelea kuchagua hao watu sijui wametoka Busia, wametoka wapi, anakuja kutafuta hapa kiti Nairobi. Shida zetu kama watu wa Nairobi na watu wa ground tutaumia. It is time we change our perspective and we support our own. Mi nalia juu ya content creators na musicians because ukiangalia population mingi ya content creators na musicians ni watu wa town na watu hapa Nairobi. Sasa kama governor alisema hawatalipa tax hii 5000, 5000 mtu anatoa wapi? Mtu saa hiyo bado anashoot na simu amenunuliwa na mama yake, anashoot na simu amenunuliwa na mtu, yani simu hata kununua ilikuwa shida, anajaribu hata kuambia mabeste zake kamini tao to shoot video. Kufika hiyo tao kushoot video bado ni ngumu, hata fare mtu mwingine hayuna, because si mavijana wote wanakuanga wabaya. Kuna mavijana tu honest, hawataki crime, wanataka kufocus na talent yao. Sasa ukiwekea hiyo 5000 watatoa wapi hiyo 5000 ya kulipa huyo mtu? Kuna mavijana wazuri wale watakangi hata kuibia mtu, wanatakanga tu kuishi maisha yao consciously. Lakini sasa unataka kuwekea 5000 walipe, watoe wapi? Na hakuna kazi. Na ulikuwa unatuambia ngumi ni mbwekse, ngumi ni mbwekse, tuko pamoja. Why did you lie to us? Bana, sisi si wajinga bana. Na mimi niko hapa kama sauti ya ground. Mimi ndo nasema kwa ground, it is time we change things. It is time we change things. It is time we change things. Mwa kidogo tu nakupandisha.